Unajua kwa nini nafanya hivi? Unajua wale masharobaro wanafanyaga hivi. Yaani kwamba yuko mblimbling, ndio maana unaona mimi muda wote nafanya fanya hivi. Yaani niko mblimbling. Hakika nimeng'ara. Yaani rais wa wote Tanzania, yaani ukiambia kwamba rais wa wote Tanzania na ng'ala na ng'ala ng'ala kweli. Na sio na ng'ala ng'ala hivi hivi. Yanga kwa kweli anayetengeneza anayebuni jezi ya Yanga moja kwa moja peponi. Yaani apite hata kona yoyote yani. Hakika. Eh bwana, hebu angalia kwanza. Yaani nikienda zangu mtaani nikasema kwamba nimepata mchumba naenda kuoa. Yaani nikifika huko pep, napewa mke bure. Kwa sababu nimevaa golden nifu. Yaani sasa hivi hata shida zimenishika. Nasema weka shida chini. Naenda benki kukopa pesa. Sihitaji barua ya mjumbe, ya mwenyekiti, sijui ya baraza la kutoka wapi. Yaani moja kwa moja napata mkopo. Kwa sababu unajua wale benki wanachoangaliaga kwanza mtu wewe upo mblimbling. Vitu ulivyovaa mwilini kwanza. Je, vina hadhi na pesa unaokopa? Sasa nikienda namna hii, alafu jezi imezinduliwa Ikulu ina dhamana ya marais watatu. Kwa nini sipate mkopo ndugu zangu? Napata mkopo fast, na ndio maana nawaambia hata mashabiki huko waliko huko. Yaani jezi kwamba tayari zishazinduliwa. Sasa ili niwashtue waliolala kwamba jezi ipo tayari kwenye klabu ya Yanga. Unakiona hiki? Nawashtua sasa. Kwamba jezi tayari ipo makao makuu ya Yanga. Na ukiona makao makuu Yanga mbali, kama unakaa Kigamboni nenda kwenye uongozi pale kwenye ofisi za GSM pale Posta. Unaona bado unajipatia jezi yako original. Usiende mtaani. Safari hii Yanga amejipanga, ameleta mzigo wa kutosha. Hakuna kupangana foleni kama kipindi kile. Kipindi kile ukienda humo moto humo, jezi watu wameshazichukua zipo huko, watu wanakupiga 70, watu wanakupiga. Lakini sasa hivi ukija makao makuu ya Yanga 35 pap, na kama itazidi 40,000 pap. Sasa hata kama unatoa 40,000 usisikitike. Kwanza angalia jezi uloivaa ya golden nifu, yani ni madhahabu matupu. Unaona bana?
Ndugu yangu Utopolo umewaka, yaani katika siku zote ambazo mimi Utopolo toka nimfahamu, leo umewaka ndugu yangu.
Nimekwambia na anayenipendezesha mimi. Unajua sasa hivi mimi na masponsa wengi baada ya kutoka yule mwamba baada ya kutoka kwa mwamba Vivan Boy aka Chui, sasa hivi kuna mwamba mwingine nimempata.
Kidogo Rayvanny siku nilikupa kama kiasi gani?
Mama, yule mwamba alinitupia mzigo, nimeenda kwa sababu 550,000. 550,000. Sasa leo hii nimetoka pande za Majoe kule, kuna mwamba mmoja mwanachama wa Yanga.
Rayvanny ana hela sana eh?
Yule mwamba yani yuko mmoja tu duniani hapa, ila sasa hivi kaongezeka mwingine. Kuna mwamba mmoja anaitwa Leonard Likadi. Huyu ni mwanachama wa Yanga, yuko pande za Morogoro kule. Huyu ndo alonifanya mimi nimeamka pande za Majoe kule. Akanambia, mwananchi, mimi nakukubali sana, sitaki uwaze na jezi ya zamani, nataka uje na kitu ngali ngali. Ngoja nikutupie. Baba kanitupia 100,000 jana. Anakwambia nenda akachukue jezi. Baba ndio maana unaona na mbling mbling mbling. Ananiambia mechi zote za mikoani. Eh bwana, hakuna mechi nitakayokosa. Eh bwana, ndio maana unaona mimi nikwambia navutia sasa hivi mimi. Haya mambo yote wafadhili wangu ni eh bwana, pepo anaiona mbinguni. Leonard. Unajua nani huyo? Leonard Likadi ndio alonifanya mimi ning'are mjini.
Kidogo Utopolo. Utopolo, hivi una mke?
Ndani mimi? Jamani, umri huu jamani, unasema una watoto wangapi? Unauliza na mke. Wewe sema Baba, sasa sikilizeni.
Unaweza kuwa na watoto lakini mke hauna.
Unajua nyinyi waandishi wa habari, ngoja mimi na mke kama uamini, maana sitakagi mbambamba. Rais wa wote Tanzania anakaa pande za Majoe kule. Namba yangu unayo, nipigie simu njoo nyumbani. Usipomkuta mtu na kuchotea zile hela za Leonard Lekadi na kuchotea hela za Vivani Boy. 100,000 nakupa usipomkuta mke pale. Hey, mimi natamba mjini, nimekwambia mimi sasa hivi na masponsa, mimi natamba mjini sasa hivi mimi. Yaani sasa hivi hata nikimwekea kipepsi mtu akienda kushtaki polisi, baba mimi na sasa hivi na wadhamini mimi akina hao akina Leonard wananidhamini mimi, wananitoa faster tu. Ndio maana nimekwambia mimi miaka ya nyuma nyinyi wenyewe mlikuwaga mashahidi. Jezi ikitoka hapa nakuja kuivaa karibu mwishoni mwa msimu, lakini sasa hivi unaona kitu kikitoka bwana mimi nimeshati. Sasa hivi ni hela zipo, yani mimi sasa hivi ukininusa sasa hivi nanukia pesa tu. Yani hapa nimetoka kuchukua jezi ya Yanga kule, lakini unaona sitembei kwa miguu mimi sasa hivi nachagua mwenyewe, sijui nikachukue boda boda mpaka Majoe. Hii hapa nitakuwa nakunywa juisi. Ndio maana nimekwambia mimi rais mimi wa hee wote Tanzania nina masponsa na masponsa wengine na sio wote ni wanachama wa Yanga. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Yanga ukiambia ina watu kweli kweli.
Zamani na ni jezi ya msimu huu kama imetoka leo, wewe hununui ya msimu huu, ununue ya msimu mwaka jana.
Miaka ya nyuma hali yangu mimi ilikuwa mbaya, rais wa wote Tanzania. Na hata mechi zenyewe za mikoani nyenyewe mashahidi, sijawahi kukanyaga mechi yoyote mkoani. Lakini juzi baada ya Vivan Boy pale kwenye majukwaa pale kunikabidhi ile 500,000 na ushee pale, ukaniona nipo mkoani Tanga kule, mpaka wanachama kule wakashangaa kwamba tangia Yanga ianze kucheza mechi za mikoani hatujawahi kukuona wewe, alokufanya uje Vivan Boy. Kwa hiyo sasa hivi sasa Iwe Mwanza, iwe Kigoma, iwe Arusha, iwe Iringa, bwana, iwe Njombe, bwana, rais wa wote Tanzania, nikiwa na Golden Nifu, bwana, utanikuta Mkwakwani Tanga, utanikuta sijui, yani kokote mimi natamba. Hii yote kwa sababu ya wafadhili. Yanga ina watu, unaona bana. Kama kina Olena Leonard wa kina Likadi. Si ndio hivyo wananifanya mimi nang'alang'ala. Mimi nilikuwa navaa jezi mwishoni kabisa huko zishapungua pungua bei, lakini hata ikauzwa 70 pale. Baba nenda nachukua pale. Unaona bana. Kwa ni jinsi gani kwamba rais wa yote Tanzania naendelea ku bang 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 bang. Ah, we hatari.
Okay, Utopolo, tumeona kitu ambacho angefanya mtani wako bwana. Ametambulisha mchezaji anaitwa Onana. Na wanakuambia huyu ni kifaa kweli kweli. Huyu jamaa unaambiwa anafunga magoli hata akiwa benchi. Onana. Lakini pia anaelezwa ya kwamba kuna chuma kingine ambacho kinashushwa leo. Lakini juzi ikaelezwa kuna mwamba wamemteka kutoka kwenu airport.
Bana, leo unajua kuna msemo mmoja anasema ukiwa unacheka unaongeza siku za kuishi. Hivi kati ya Onana ndo nauliza sasa, hao watoto wa Mudi mimi ndo nawauliza sasa. Hivi kati ya Onana na Adebayo alianza kuimbwa kwenye vinywa vya watoto wa Mudi ni nani? Tuulizane ndugu zanguni. Kati ya huyu Onana alomtambulisha jana na huyu Adebayo, hivi aloanza kuimbwa kwenye vichwa vya wale watoto wa Mudi nani? Kwa akili zangu nakumbuka kwenye mechi waliocheza Taifa Stars, watoto wa Mudi walikuwa wanamuimbia nani yule? Nani Adebayo pale. Sasa najiuliza sasa mimi mwenyewe jana baada ya kusikia kwamba eti wamemshusha Onana eti badala ya Adebayo. Sasa najiuliza hawa watu wamefulia au la? Ilitakiwa kwanza tushushie yule nani yule Adebayo, afu ndo atuletee huyo Onana. Lakini kama wamechemka kwa Adebayo, wamerudi huku kwa Onana, pesa hamna. Yaani wale pesa hawana, maskini wa Mungu, hela za kuungaunga.
Wanakwambia Onana mmoja sasa na kina Mayele 9.
Ndugu zanguni, duniani hapo najua mdomo kuongea ni bure. Simbilisi hawa hawa hata kwenye msimu uliopita walimleta Sawadogo hapo, wakasema bonge la mchezaji. Mwisho wa siku kalukaluka, mwisho wa siku amempa barua kuya, unasema kwamba ondoka. Yule bwana kawapeleka kafu kule. Kesi imeunguruma, amemrudisha tena papo, yule bwana kashalipa pesa kule. Huyo Sawadogo alikuwa anatupiga kelele. Sasa huyu Onana kwa kirefu cha Onana, yani Onana na matoto tundu, hamna kitu mle. Eh bwana, mimi nashusha vyuma. Eh bwana, usije ukashangaa siku mbili, Yanga sipo Malawi kule, imealikwa na rais wa Malawi. Ndio ukitaka kujua kwamba utofauti wa Yanga na wale watoto wa Mudi, angalia kwanza. Mimi nimealikwa na rais wa Malawi na nimeenda kuzindua jezi ndani ya ikulu ya Malawi na marais watatu. Alafu wao wanakuja wanamtambulisha Onana. Sasa Onana nikimwangalia kwangu mimi, naenda najipigia tu kia Mungu. Kwangu mimi hawafui dafu. Eh bwana, siku mbili subiri Yanga arudi Malawi kule. Siku ya Jumatatu, siku ya kazi, sio kashangaa uwanja ndege anateremka nani yule Fernandes. Fernandes. Nimekwambia pesa ndo kila kitu duniani. Kwani Simbilisi walipokuwa wanaimba nyimbo juu ya nani ya Adebayo, mwisho wa siku wanamshusha Onana, kilichowashinda nini? Pesa, pesa hawana. Kama jeuri kweli. Sisi walikuwaga na tubeza, anasema kwamba tuwezi kumleta nani Aziz Ki. Mwisho wa siku Aziz Ki sikatua hapa kwa mabilioni ya pesa na ndege 5 mpaka anatua Tanzania. Sasa na wao sasa tunaomba wamlete huyo kama Aziz Ki. Wakimleta hapa, bwana, nimekwambia vyuma ambavyo kama wanavishusha Simbilisi labda Mirunda, lakini hakuna cha vyuma pale. Pesa wana kwanza ushamsikia Mohamed, kwa sababu waliokuwa wanatoa pesa ndani ya watoto wa Mudi ni Mudi. Haya, Mudi wewe unamsikia sasa hivi na mpaka nchini hapa kashahama. Sasa kama kashahama, je, anasajili wachezaji ni nani na pesa anazitoa wapi? Wale watabaki kuwa ni watoto, na yule mwenyekiti wao si Mangungu, si Mangunguli, si Mangangala, yule atabaki kuwa na Mangangala tu. Lakini kuifikia level ya Yanga tunasema watasubiri sana. Yaani watasubiri sana, haki ya Mungu, watasota sana. Kwanza wanaposema amesajili, unajua hata Tanzania hii kuna usajili aina nyingi, na sio Tanzania tu, barani Afrika kote kuna usajili aina nyingi. Mtu mwingine anaweza kana anasajili hata laini za simu, lakini akaita nini? Ni usajili. Kusajili nasajili mimi ndugu yangu, mimi nasajili, angalia kwenye msimu uliopita. Eh bwana, ndio ile ya shirikisho tupu tupu nimeenda kutolewa kwenye nini? Kwenye sheria sijui za kanuni sijui ndio nimeenda kutolewa. Haya, Simbilisi alichokibeba msimu nini? Alichokibeba nini? Mimi nimevuna makombe, yeye kavuna kelele. Unaona utofauti huo sasa? Sasa kama uamini, ngao jamii wamepeleka Tanga kule. Eh bwana, si mwezi ujao inaanza. Sasa tunataka twende tukaonyeshane kazi kule.
Bwana Utopolo, kuna mchezaji bwana nasikia mtani wako kamchukua mdomoni kwenu bwana airport.
Eh bwana, huyo mchezaji ambao unamzungumza.
Nasikia viongozi walienda pale airport pale, watu wa Yanga kumpokea.
Nasikia akapitia mtu mmoja akampeleka Terminal 2, amemkimbiza.
Bale Simbilisi kama amempokonya mchezaji wa Yanga. Haki ya Mungu wakinio kila mwana Simbilisi, yani kimuona pale kasharipotiwa tayari. Ndio maana nimekwambia. Ili uamini kabisa mchezaji yupo ndani ya klabu. Hakikisha kwanza na mchezaji yule kakamata wino, yupo makao makuu ya klabu au kwenye au yupo na rais wa klabu. Huyo mchezaji amesema ametupokonya. Mimi juzi nimemwona anafanywa vipimo tena engineer akiwa pembeni. Sasa sielewi mchezaji gani ambao ametupokonya sisi. Kwa sababu huyo mchezaji ambao wanamzungumzia wao juzi anafanywa vipimo, Engineer Hersi yuko pembeni. Na mpaka Engineer Hersi akasema ogopa matapeli. Yanga unavyoiona Yanga sasa na nembo ya taifa. Je, nembo ya taifa waga inauzwa? Na ndio maana mchezaji yoyote akitoka nje akija kutua ndani ya Yanga, hiyo inaitwa ni nembo ya taifa. Je, nembo ya taifa waga inaibiwa? Sasa nenda kaibe twiga uone kama hujafungwa. Kwa hiyo Yanga ni kama nembo ya twiga, ya nembo ya taifa, yani twiga. Unaona bana? Sasa hao wanaopiga kelele, nikimwona mchezaji yoyote zaidi ya ONANA, kila mwana Simbilisi naomba ndai 100,000 moja.
Acha masiara wewe utopolo.
Nimesema hivi ndugu zangu, jamani, Tanzania sipo hii. Na kesho kutwa inaanza nani?
Kwani hujaona tajiri wao alivyosema? Akwambia wana Simba mtafurahi mwaka huu.
Eh bwana, Mangunguli wakati anaingia madarakani alisema kwamba sasa vilio wanasimbilisi sasa basi.
Tajiri kapania.
Bwana, msimu ulioanza uko wapi? Waulizwa alichokivuna pale. Hata kiatu chenyewe shukuru TFF wamewapa pale. Lakini kiatu kile kilikuwa kinakuja kwa Fiston Kalala Mayele aka Benzema wa Kongo. Mtu mwenyewe anaitwa Benzema wa Kongo. Ndio maana nimekwambia Jumatatu tukutane airport pale. Fernandes anatua Yanga. Unaona bana? Sasa wewe mwenyewe Simbilisi wasikuumize kichwa. Wakikwambia bwana angalia kifaa hicho. Waulize swali dogo tu. Waulize hivi kati ya Adebayo na ONANA aloanza kuimbwa midomoni wa watoto wa Mudi yupi? Baba, wakikujibu ndio chukua 100,000 nyumbani kule. Nimekwambia tuna baba, yani Simbilisi hata sasa hivi tukaenda kwenye jengo lao naweza nikawapa advance 20,000.
Hela zipo.
Wakinionyesha huyo mchezaji ambaye amempola kutoka Yanga, nimesema nawapa advance.
Kwani ile hela hujaimaliza toka kipindi kile?
Nimekwambia hiyo hela ya Vivan Boy, mwamba alinigia pesa nyingi.
Bado ipo.
Kama nilivyokueleza sasa hivi kashapatikana mwamba mwingine kutoka Morogoro pale. Anaitwa Leonard Likada. Ndio maana nimekwambia Simbilisi kama wana utofauti zaidi ya huyo nani ONANA. Naomba sasa hivi niwape advance. Nimekwambia wana mchezaji mmoja tu ambaye anaitwa ONANA. Hawana mchezaji yoyote walompola Yanga. Na sio ONANA. Wakati wa tupo pale kwa Benjamin Mkapa kwenye mechi ya Taifa Stars.
Katoka Rwanda yule unaambiwa ndio mfungaji bora.
Nimesema hivi kwa watu wa Rwanda, mimi nimeongea nao juzi. Nasikia anacheza daraja la kwanza ONANA. Wewe unaongea nini mwana wewe? Hebu angalia, mimi nimemshusha Aziz Ki akiwa kwenye Access Mimosa. Tena akiwa kwenye mkataba, mimi nimeenda nimelipola mkataba, nimembeba mchezaji. Sasa wao kama na uwezo, ndio maana nimekwambia hivi, waachane na kukumposti huyo nani huyo ONANA. Naomba nipostie nani Adebayo. Wale walionipigia kelele pale Benjamin Mkapa kwenye mechi ya Taifa Stars, naomba niletee Adebayo babu, wakiniletea huyo kila mwana Simba 100,000 nampa.
Shukrani.
Eh bwana.